Swali.
Sina hakika kwa kweli.
Anaitwa Saidi Mahamudu, anasema anatokea Moshi, Tanzania. Anaomba kumuuliza kiongozi wake, mbona siwaoni wabunge wa upinzani bungeni wakichangia mada kama miaka ya nyuma, au ndio wamelewa sifa?
In Tanzania we are facing a new political culture. Tanzania kwa sasa tunapambana ama tunakumbana na tamaduni mpya ya kisiasa. Na nimpe pole tu, sio kosa la wabunge wa CHADEMA. Ni kwa sababu bunge haliko live. Na waliolifanya bunge lisiwe live ndo hao ambao wameamua warushe vipindi vya bunge saa 6 usiku wakati watu wanahitaji kupumzika. Utawaonaje wabunge? Na kwa bahati mbaya wanaamua ni speech ya nani irushwe. Hao walioamua kurusha hivyo vipindi saa 6 usiku, saa 8 huko watu wamelala. Kwa hiyo wabunge wa CHADEMA wako strong, wako imara, na ndio maana wakati wote, na tumeshuhudia juzi tu Nyika ametolewa bungeni, Bulaya ametolewa bungeni, sio kwa sababu ya madhaifu yao, kwa sababu ya uimara wao katika kujenga hoja. Na watawala wanatamani kusikia wanayoyapenda, hawapendi kusikia mengine ambayo wasioyapenda lakini ni ya kweli na yanajenga nchi. Kwa hiyo wabunge wetu wako imara na hawajabweteka hata kidogo. Tatizo ni kwamba Watanzania mmenyimwa fursa ya kuangalia bunge live kutokana na sera ama uwepo wa serikali ya awamu ya 5 kuamua kuamini kwamba bunge sio kipaumbele kuwa live, wananchi waone na kupima uwezo wa bunge wao, wa wawakilishi wao. Lakini wananchi tumepewa fursa ya kuona rais anazindua madaraja, anazindua mabweni, anazindua sijui barabara. Yaani hicho ndicho ambacho tumepewa kama ni fursa ya kuona zaidi, tofauti na kupima tathmini ya sababu hivyo vyote ndio anayepaswa kufanywa na serikali. Sababu serikali inapokuwepo madarakani inapaswa kukusanya kodi, na hiyo kodi ndio ikatengeneze ama kufanya mabadiliko katika huduma mbalimbali ambazo zinakwenda kuserve Watanzania.
Na kuna muda mwingine huwa tunaona kwamba wabunge wenu wa upinzani sometime wanasusa, wanatoka bungeni, wanaondoka. Unahisi wanawatendea haki watu ambao wamewachagua kwa kuondoka kwao bungeni na kuacha kuchangia mijadala ambayo ilipaswa ichangiwe na wao?
Kule bungeni kila jambo linapita kwa vote. Yaani kukiwa kuna jambo ama kuna hoja, mwisho wa siku ili kufikia mwafaka mnapaswa kupiga kura. Na si kila wakati tutakwenda na hiyo staili. Kwa sababu wakati mwingine hoja inapitishwa kwa sababu ya wingi wa wabunge wa chama tawala. Lakini tunaona kabisa jambo hili tukiamua kulinyamazia na tukafuata hizo procedure peke yake, watu hawatasikia na hawataona unyeti wa jambo hilo. Wakati mwingine wabunge wetu wanafanya vile ili kuweka record sawa, ili ku keep records mind katika Watanzania kwamba sio kwamba tumefanya hivi ama kutoka nje, kwa sababu tunaamini hata tungebaki tungepiga kura tungeshindwa, lakini tumetoka ili mpate message ya tofauti. Na si jambo geni katika mabunge mbalimbali, si Tanzania peke yake. It's used to happen. Na naona
Lakini huoni kama hiyo inaondolea credibility kwa wananchi mliokuwa mmewekea?
hakuna credibility kwa sababu lengo,
Kwa sababu mimi ninaamini nimekuchagua muda ule ambapo wewe badala ya kukomaa kueleza hoja yangu, alafu ndio muda ule wewe unaondoka. Huoni kama credibility yangu inaondoka kwako?
kwa sababu hiyo hoja, na wakati mwingi tunatoka kati tunafanya decision. Yaani pale kufikia hatua ya mwisho sasa kufanya maamuzi. Sawa? Na tunaona maamuzi haya yana mlengo wa tofauti na maslahi ya wananchi. Na tukibaki tunaweza kuwa sehemu labda ya ukanjanja ama sehemu ya uovu unaotaka kupitishwa. So we get out ili watu waone, wapime na waone dhamira yetu katika lile ambalo tulifanya. Mfano katika bunge la katiba, mbona tulitoka?
Na kama ilikuwa ni issue ya wao kuwa wengi, mbona wame prove failure na hakuna katiba tumeipata?
Tunaongelea ile bunge la sasa hivi.
Unaona, nimechukulia mfano kwa sababu kama ni kutoka ni maana ile ile moja.
Yes, yeah.
Kwa tunatoka kwa sababu ya had a common message ama interest ya kutaka kuonyesha Tanzania kwamba tunakerwa na jambo hili ama tunataka tupaze sauti, na kwa sababu bunge halipo wazi mfano ama bunge haliko live, tunatakiwa kutumia kila mbinu ili Watanzania na wafuasi wetu na watu wasiokuwa na vyama wajue na watambue message yetu kwamba kwa nini tunaamua kufanya hivi. Lakini kama kuna mtu anaamini kwamba hatuwatendei haki kwa sababu wabunge wetu wakati mwingine wanatoka, lakini watu waamini kwamba tunatoka baada ya mabishano, baada ya kufanya dialogue, baada ya kutoa hoja zetu katika kufanya decision jambo hili liende ama ni katika njia ipi tuende nayo, ndipo ambapo tunakuja kuonyesha au tofauti ama kufanya maamuzi katika njia ambayo naamini inaweza kutufanya kuwa na connection kati ya sisi wawakilishi ama wawakilishi wetu na wananchi ambao wametutuma pale bungeni.